Sawa mjomba.
Sitaki salamu za undugu ofisini kwangu. Kilichopotea kinaenda kuangamiza ofisi yangu. HR, nataka kujua dokumenti imeenda wapi, na hiyo document unajua kabisa ndio inayotumia kwenda kuchukua mzigo bandarini. Nataka kujua imeenda wapi.
Lakini mjomba, mimi
Wewe nimekwambia acha kutumia undugu kwenye ofisi yangu. Nitambue kama CEO hapa. Document imeenda wapi?
CEO, labda nimuulize mtu wa accountants, mhasibu.
Muite.
Shangazi, njoo.
Eh, marahaba.
Shikamoo shangazi.
Kaka, shikamoo.
Sitaki salamu za undugu. Mimi hapa ni ofisini kwangu, sio kwenye ukoo. Kilichopotea kinaihusu ofisi yangu. Dokumenti muhimu kwa ajili ya kuchukulia mzigo bandarini imepotea, naitaka. Nimemuuliza HR, ameniambia we mhasibu ndo unajua. Haya, hiyo document iko wapi?
Jamani kaka.
Nimekwambia usiweke undugu.
Ah, sawa. Dokumenti za kwangu na za wengine huwa haziingiliani kabisa. Lakini mimi nakumbuka tu dokumenti moja niliipitisha pale reception. Hebu tumuulize mtu wa reception.
Nitie receptionist hapa.
Bibi, njoo huku unaitwa na mjomba.
Edi mwanangu, marahaba, marahaba.
Shikamoo bibi.
Edi mwanangu.
Hapa sihitaji salamu wala sihitaji tusalimiane kujuana kiundugu. Ninachotaka kujua dokumenti yangu ya kuchukulia mzigo bandarini imeenda wapi. Nimemuuliza HR, ameniambia mhasibu. Nimemuuliza mhasibu, ameniambia receptionist. Na receptionist ni wewe. Iko wapi dokumenti yangu?
Bwana, bwana. Sasa mwanangu, mimi na masuala ya document mimi ni kuibia, nimeshindwa kuiba nguo zako kipindi na kulea unajinyea nafanya nije kuibia madocument napeleka wapi Edi?
Sitaki undugu. Usinijue kama mwanao hapa, nijue kama CEO wako hapa.
Sijui hata zilipo, mimi sijabeba. Nabeba napeleka wapi mimi na uzee huu Edi? Labda ngoja nimuulizie mlinzi kwa sababu tukitokaga hapo ofisini ndo nakuwa mwisho. Huenda ndo akawa anajua.
Ila shangazi, muulize sasa.
Hebu muite mjomba wako dakika.
Daki, mjomba.
Babu.
Eh.
Shikamoo babu.
Marahaba, mjambo jamani.
Mjomba, shikamoo.
Marahaba, marahaba. Mjomba kwema?
Sitaki undugu. Dokumenti yangu imeenda wapi? Wewe ndo mlinzi, wewe ndo unayekagua watu wakati wa kuingia na wakati wa kutoka. Dokumenti yangu imeenda wapi?
Sinyelani, sinyelani, mambo gani haya? Jamani, mimi nimelinda miaka yote hii jamani, hata kama sijasoma mkanipa kazi nzuri kama mlizopata ndugu zangu. Ndio mnisingizie mwizi. Mungu mrungu jamani.
Anyway, tusikilizane vizuri. Nimegundua kilichoniponza hapa ni undugu.
Akapiga kusoma cheo.
Sasa kinachofuata ni kwamba nimekubali hasara ya dokumenti yangu kupotea, nitajua cha kufanya. Ila kuanzia leo, kwa kuwa nyewe ni ndugu, nawafuta kazi. Sitaki ndugu kwenye ofisi yangu. Mjomba, sikia nikwambie. Yaani mjomba, mjomba.